Vizuri. Hebu turudie tena.
Wow.
Eh.
Kumbe na wewe unajua?
Nafahamu wewe. Unajua nini? Leo na surprise yako.
Surprise tena?
Eh.
Surprise gani hiyo?
Unajua surprise gani? Amka nikwambie kitu.
Sawa.
Naomba mkono wako. Surprise hiyo utaifanyia chumbani.
Na wewe chumbani huko tena?
Eh, twende chumbani nikwambie surprise gani nataka nikufanyie.
Sawa.
Eh. Wow.
Maumivu moyo.
Walda,
Abe.
sasa muda huu naondoka kazini.
Naenda kazini.
Eh, naondoka kazini.
Sasa mbona umesahau simu yako?
Eti nimesahau simu yangu. Sawa Walda wangu jamani. Asante.
Sawa.
Nikija na mazungumzo na wewe. Mazungumzo mazuri tu. Koo jitahidi kuwa na shamra shamra yale maneno yetu, sawa?
Sawa, nitajitahidi.
Eh. Ba, kuna kitu nimekisahau sasa. Mbona unikumbushi?
Na wewe mwalimu wa mafimbo wewe?
Eti mwalimu wa mafimbo.
Wanafunzi watakuchoka kwa hizo fimbo zako.
Sikia nikwambie kitu. Mwalimu bila fimbo mwanafunzi hawezi kuelewa.
Sawa.
Ebu mimi bila fimbo ile usingeweza kunielewa. Wananiita mwalimu. Ukisikia mwalimu wa mafimbo, mimi ni mwalimu wa mafimbo kweli kweli. Wanafunzi mwaka huu mtanielewa sana.
Mama, naona nyote mko busy na kuangalia TV hapa.
Ndio.
Da. Ila mama, sasa hivi ni asubuhi, natakiwa niende kazini. Ila huko napofanya kazi ni sehemu ngumu sana.
Kivipi?
Yaani watu wanafanya kazi kwa mauzauza, sio wengine watumia uchawi. Maana kule usipokuwa makini mama, ni wengi sana wameanza kazi na wameziacha mapema sana.
Hmm?
Kwa sababu kule jamaa wanatembeza uchawi, yani mchana kweupe. Mtu anafanya uchawi kama vile yuko kwake.
Wanaroga hata mchana?
Yaani nakwambia huku ni hatari.
Yes.
Sio eti masuala tunaangalia kwenye TV, lakini sasa hivi tunayaonaga live.
Huko ukaapo. Sasa kama kuna wachawi wewe unaishije ama kuna vipi unavyotumia huko mwanangu? Usije ukaumia unajua.
Mama, mimi naishi kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu.
Hmm? Kwa neema. Mwanangu jikaze kuomba sana.
Hebu nipe vikombe vyote.
Ah ah.
Ah, unipe ninywe.
Sasa mbona unamnyang'anya mdogo wako? Kunyweni taratibu wanangu.
Ah, mama, sasa huyu ni mdogo, hebu leta.
Ah ah.
Usimnyang'anye, acha mtani basi, tuendelee na ratiba hii.
Mama wewe njoo. Sasa ni utani tu mdogo wangu, usijali.
Na huko mimi na.
Mama, ila hii chai iko vizuri.
Mm.
Anania wewe ndio umeandaa?
Ndio kaka, mimi ndio nimeandaa.
Utakuwa uko vizuri kwenye mapishi. Hebu bibi. Sawa. Mama,
Naam.
Asante.
midai. Naomba tu niwaage nenda kazini kwa sababu hata hii chai yenyewe nashindwa kumaliza. Imekuwa ya moto sana afu muda ni mchache.
Unawahi kazini. Ila mwanangu nikwambie ukweli. Kuweni makini kwa sababu mimi nitakaa na dukuduku ndani ya roho yangu kwa sababu wachawi na mimi nitajikaza kuombea.
Sawa, ila mama kuhusu mimi wala usijali. Anania, omba sana.
Mimi siogopi wachawi.
Ogope wachawi. Na siku utalogwa hapa hapa, useme eti ogope wachawi. Sawa? Mimi naondoka, imani yako haulogwi, kuna siku utalogwa.
Sirogwi.
Okay mama, mimi sasa hivi naenda.
Haya, safari njema.
Kazi njema kaka.
Poa poa.
Wewe kwangu isikosa, moyo wangu umekufa kwako, basi usinipe tabu.
Anania, chukua vifaa hivi vyote uvitoe,
Mpe.
Nakuja.
uweke humo ndani uende kufanya usafi, baadaye tuna kazi nyingi za kufanya.
Ndio mama, nikimaliza kunywa chai nitapeleka.
Haya.
Oh.
Ah, mambo vipi?
Salama bosi. Kama kawa?
Kwema?
Kwema kabisa.
Uko vizuri? Ndio.
Lakini bosi, samahani kidogo.
Ndio. Ndio, niambie.
Nimekosea njia, nilikuwa naelekea sehemu za Mtagata, sijui ndo huku.
Ah, unaenda Mtagata maji moto?
Mtagata kule maji moto.
Ah, kaka hujapotea sana. Hujapotea, njia hii hapa kwenda maji moto.
Hii hapa au hii hapa?
Hii hapa.
Hii hapa.
Na hii inaenda huku kuna maji ya moto ila ina vuguvugu kidogo. Huku ndo kuna maji ya moto sana.
Aha.
Vipi ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea Mtagata, maana juzi kati hapo nilianguka na pikipiki, sasa huu mguu unaumia hapa.
Ah, pole sana. Kwani wewe ni mgeni kwenye hiki kitongoji?
Huku niliwahi kuja lakini zamani sana, nilikuwa mtoto.
Sawa.
Nilikuja na wazazi wangu, lakini nimekuja nauliza njia, nauliza njia.
Ndio.
Sasa nilipofika hapa nikaziona njia ziko mbili, nikaamua nikuje.
Ah, kaka umefika tayari.
Aha.
Hatua kama 5 hivi nakuwa umeshafikia maji ya moto.
Vipi Fimbo, wewe ni mwalimu?
Ah, si unamjua Mwalimu Kifimbo?
Mwalimu Kifimbo.
Yule anasemaga na fimbo.
Aha.
Ah, sasa yule mwalimu mdogo wangu ndio mimi huwa ndo namchukulia hizi zana.
Samahani, huyo mwalimu Kifimbo simfahamu, maana hata mimi mwenyewe ni mgeni huku. Ila sio mbaya, asante, ngoja nielekee.
Mwalimu Kifimbo hapa kwenye kijiji chetu hapa anatambulika na mtu maarufu sana.
Aha.
Kwa hiyo haina noma, ngoja nimchukulie mzigo wake.
Haya, asante.
Ah, poa.
QKB.
Yes. Odi.
Maumivu ya mapenzi
Wow, Shem.
Ni wewe?
yanatesa,
Nimekumisi sana shemeji yangu.
kukupenda
Karibu ndani.
Asante.
wewe kwangu isiyo kosa.
Naona umetulia mwenyewe.
Maumivu ya mapenzi yanatesa.
Nimefurahi sana kuona shemeji yangu. Maana siku nyingi sana zimepita. Mbona uonekane yaani hauna hata sura ya furaha? Kwa nini?
Shemeji, mimi niko vizuri.
Cha uongo.
Niko vizuri kweli.
Sawa, Shem, kuna nafasi nilikuwa naitamani kuipata kwa muda mrefu sana. Ila kwa sasa nimepata. Sijui una kazi gani, ila naomba kama hutojali nipatie muda wako kidogo tuzungumze mimi na wewe.
Mimi nakusikiliza, wewe ongea.
Sasa Shem, nimekuja hapa kwa sababu kuna ushauri ninauhitaji kutoka kwako.
Ushauri gani huo?
Najua utanielewa na utanisaidia. Shem, haya ni masuala yangu binafsi, lakini imenipasa mimi nikushirikishe wewe kwa sababu wewe ni muhimu sana. Kuna sehemu nimependa Shem, ila nimepata shida sana. Kwa maana kila nikizunguka, kila nikifanya kitu fulani, hata nikiwa kazini huko mimi huwa sifanyi kazi. Yaani nafanya kazi sawa, lakini mawazo yangu yote hapo kwa huyo mwanamke Shem.
Sasa huyo mwanamke kama umempenda na hujawahi kumwambia ukweli, si unajiumiza wewe mwenyewe? Wewe cha kufanya jaribu kumwambia ukweli. Mwambie na mwenyewe atakuelewa. Jitahidi umwambie shemeji.
Shem, Hata mimi ninajitahidi sana na natamani sana nimwambie ukweli. Lakini ninajiuliza itakuwaje shemu? Kwa sababu nimetangulia nikakwambia kwamba ni sehemu ngumu sana. Na ni ukweli ni sehemu ngumu. Hivi shemeji, ingelikuwa ni wewe. Imagine umempenda mke wa kaka yako. Anyway, tuachane na hayo. Sasa hivi niseme kwamba naondoka kwa sababu kuna sehemu nilikuwa naelekea. Muda mwingine nikipata nafasi nitarudi tuongee. Ila nahitaji nikuachie kitu kimoja shemu. Wewe unatambua kitu kimoja. Sawa, inapitia wakati mgumu. Lakini kwa sasa wewe ndio mtu unayeweza kurejesha furaha yangu na vile vile ndio mtu unayeweza ukasababisha huzuni ubaki kwangu. Nakutegemea sana shemeji.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isiyo kosa.
Mungu akipenda tutaonana.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isiyo kosa. Moyo wangu umekufa kwako, basi usinipe tabu, taniua mwenzako. Moyo.
Kuyamalizia yafanyike, mfinyanzi mimi towe, unifinyange upendavyo, ni tayari naja kwako. Mapenzi ya dhambi zote unisafishe vya. Vipi kijana, umepatwa na nini? Oa kijana.
Na
Vipi, mbona kama vile uko sawa, umepatwa na nini?
niko sawa.
Kijana, inaonekana dhahiri upo sawa, unaniambia uko sawa. Nini tatizo?
Unaweza ukaenda, nimekwambia niko sawa.
Kijana, sawa, kwenda naweza nikaenda. Mimi sio kwamba kwani mimi kusaidia unanilipa? Niambie tatizo nini, kama kuna uwezekano wa kusaidia nikusaidie.
Okay. Siko sawa. Nikuelezea utanisaidia?
Ya, kama kuna uwezekano wa kusaidia naweza nikakusaidia. Kwa hiyo unaweza ukazungumza.
Yes. Nateswa na mapenzi.
Nini? Ah, ya.
Maumivu ya penzi ungeyajua, maumivu ya penzi ungeyajua.
Penzi. Ma pe nzi. Se. Mapenzi. Mape ma pe.
Nimekwambia hivi, kama huwezi kunisaidia ondoka. Si nishakwambia shida yangu.
Naweza nikakusaidia, lakini labda nikuulize, ulishawahi kuzungumza naye huyo mtu?
Yaani shida ndio hiyo. Kwa hiyo usiniulize maswali mengi. Kama unanisaidia nisaidie. Mimi sitaki maneno mengi.
Kijana, kwa hiyo nyumbani ni sehemu gani kwenu? Ah, mazingira ya huko.
Yes.
Okay. Kama hutojali naweza nikakusindikiza tukaenda tunazungumza, japokuwa mimi nilikuwa naelekea huko, lakini vyema kama tukienda wote. Au?
Poa.
Okay.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isiyo kosa. Maumivu ya.